Mtazamaji, niko na mwimbaji wa muziki wa Injili hapa nyumbani Tanzania kutoka Rock City Mwanza, jiji la milima au jiji la miamba, akifahamika kwa jina la Emmanuel Mwakisepe. Niko naye hapa na siku ya leo kwake ni nzuri na ya pekee zaidi ya kufanya uzinduzi wake wa albamu. Atatueleza mengi sana kuhusiana yeye mwenyewe. Bwana Emmanuel, ya leo ni siku yako ya kufanya uzinduzi wa albamu yako.
Ndio.
Unaonaje mambo yake na maandalizi yake yalikuwa vipi?
Kwa kweli maandalizi yalikuwa ni moto moto na tunamshukuru Mungu toka tumeanza, Mungu amekuwa akitupigania, tumeanza vizuri na hakika tunamaliza vizuri. Yeah.
Mtazamaji angependa kufahamu hasa katika albamu ambayo kwenda kuzindua siku hii ya leo ya tarehe 27 ya mwezi wa kwanza 2019, inaitwaje, ina nyimbo ngapi na nini maono yako ndani ya hiyo albamu?
Albamu ambayo naenda kuizindua leo ni ya pili ambayo naiachia ni audio, inaitwa Mama Watoto. Ina nyimbo 8. Kati ya hizo nyimbo kuna wimbo ambao umebeba albamu unaitwa Mama Watoto ambao tumefanya na Boni Mwaitege, ambao unabeba albamu unaitwa Mama Watoto, na nyimbo zingine nyingi ziko ndani. Na namshukuru Mungu kwa sababu zimepokelewa vizuri, na kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu albamu iko vizuri.
Ya, ulifikiria nini hasa albamu yako kuita Mama Watoto?
Kuna nyimbo nyingi sana huko ndani na zenye jumbe mbalimbali, lakini Mama Watoto ni title. Yaani niona hiyo title ya Mama Watoto inaweza kuwa ni nzuri zaidi ukiita Mama Watoto, kwa sababu mtu akiita Mama Watoto anajiuliza mara mbili, watoto, Mama Watoto kitu gani? Watoto wanaanza kufuatilia. Kwa hiyo ni moja kati ya kuendelea kuifuatilia na kuifuatilia fumbo fulani ya kuingia ndani na kuona nini kinaendelea ndani.
Kwa hiyo sema umeita Mama Watoto kama fumbo fulani hivi ili mtu aweze kuingia na kujionea mambo mengi. Sasa ni albamu ya pili sasa.
Albamu ya pili.
Niambie changamoto zako na mafanikio ndani ya muziki wa Injili.
Muziki, mafanikio kwa kweli mpaka hapa nilipofika namshukuru Mungu. Ni albamu ya kwanza toka nimeachia, imenitambulisha, imenifikisha hapa. Na nimekutana na mengi, nimezunguka mikoa mbalimbali kuimba nje ya nchi ya Tanzania, nimeimba sehemu mbalimbali. Ila changamoto haziwezi kukosekana, zipo tu changamoto, haziwezi kukosekana kwa kweli, kwa sababu unaweza ukawa unahitaji kufanya kitu kizuri lakini ukakosa pesa. Ya, hiyo ni changamoto. Lakini pia changamoto hazikosekani kama namna hii kwamba kuna 1 2 3 yapo yanaweza katokea yakafika, lakini mwisho wa siku Mungu anatupigania tunavuka. Yeah.
Umekuwa ukifanya kolabo na watu ambao wana majina tayari hapa nyumbani Tanzania. Tumeona umefanya kolabo ya Mama Watoto pamoja na Boni Mwaitege.
Yeah.
Lakini humo humo ndani pia umefanya na Martha Baraka.
Yeah.
Hii imekuwaje?
Martha Baraka tulifanya naye albamu ya kwanza. Unapofanya collaboration maana yake mtu anakuboost kutoka sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo Martha Baraka aliniboost kwa hatua moja kunipeleka sehemu nyingine. Albamu ya kwanza ambayo ilikuwa inasambazwa na Umoja Audio Visual. Ilikuwa inasambazwa na Umoja Audio Visual, lakini albamu ya pili ambayo ndo albamu ya kwanza imenifikisha hapa. Kwa hiyo albamu ya pili inanitoa hapa na kunifikisha sehemu nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa albamu ya Mama Watoto imefika mpaka nchi ya Ghana, Kenya, Congo na sijui nchi zingine, kwa sababu hizo nchi ninazokutajia ndo ambazo zimeweka kwenye vlog zao. Na hapa Tanzania vlog kama 17, 18 tayari wameweka, wakati mimi niliwapa vlog 2 kama sio 3. Kwa hiyo inazidi kusambaa kadi na kila siku inazidi kusambaa, na watu wanaisubiri Mama Watoto kwa hamu video ambayo muda si mrefu wataona.
Tukibakia hapo sasa kwenye Mama Watoto video, unapata lini?
Muda si mrefu baada ya uzinduzi huu tunaanza kushuti Mama Watoto video.
Yes, mtazamaji huyo ni Emmanuel Mwakisepe. Nafikiri unatamani sana uweze kupata huduma yake aidha katika makanisa ama katika mikutano ya Injili ama matamasha makubwa ambayo yanaweza kufanyika katika nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Mwakisepe, wangependa hasa kukupata wewe, pengine ungewatajia namna ya kukupata wewe, namba za simu ama mitandao ya kijamii hasa ndio watu wengi wanapatikana huko.
Naam. Yeah. Okay, Instagram natumia kama Mwakisepe Emmanuel. Facebook natumia kama Emmanuel Mwakisepe. Emmanuel yani M moja, sio double M, hapana, M moja Emmanuel Mwakisepe. Lakini
Instagram
Instagram Mwakisepe Emmanuel.
Mwakisepe Emmanuel.
Mwakisepe Emmanuel hivyo hivyo unanipata. Facebook ni hivyo Emmanuel Mwakisepe, YouTube Emmanuel Mwakisepe.
YouTube.
Namba ya simu ambayo iko WhatsApp unaweza ukanipata ama kunipigia kwa mialiko mbalimbali, semina, kila kitu popote ulipo unaweza ukanipata kupitia 0754 82 30 17, 0754 82 30 17. Yeah.
Ndio nimezindua uzinduzi wako.
Yeah.
Okay, anaitwa Emmanuel Mwakisepe. Nafikiri sina mengi sana kuzungumza kuhusiana na yeye. Yeye amefunguka sana, umemsikia. Mimi naitwa Johnson Jackson, balozi wa vijana Tanzania. Unaweza kunipata Facebook kwa jina la Johnson Jackson, ukienda Instagram Johnson Jackson 63, na ukienda kule YouTube basi unaambia Balozi TV unanipata. Balozi TV unanipata. Asante sana na Mungu akubariki. Lakini nyuma yangu huko yuko director anafanya vyema sana. Director Mkono anahakikisha mimi na huyu jamaa tuonekana vizuri chini ya Glory Media Production. Asante sana.
Lakini pia nadhani ni washukuru wananchi wa Tanzania, ni washukuru wadau wa muziki wa Injili kwa sababu wamekuwa wakinisapoti kwa namna moja ama nyingine. Mfano kama uzinduzi wa leo umesikika kwa kweli Tanzania nzima, nafanya Mwanza kiholela, lakini umesikika Tanzania nzima mpaka nje ya nchi. Kuna media kubwa ambazo zilikuwa zikizungumzia uzinduzi wangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nashukuru hizo media ambazo zimezungumzia uzinduzi huu. Hata nisipowataja kwa majina, Mungu awabariki sana sana sana. Pale mlipopunguza Mungu awaongeze, mbarikiwe sana. Lakini pia wewe unayenihoji Johnson Jackson, nakumbuka kwa mara kwanza tumekutana Mbeya kwenye concert, I mean tamasha la Performing Major. Ya Mungu akubariki sana kwa sababu tokea tumefahamiana umekuwa mwema na leo umekuja umetaka kujua mengi kutoka kwangu. Kwa hiyo Mungu akubariki.
Asante sana, Mungu abariki pia.